Lakini jibu ndani yako. Na naomba turudie maneno haya nyuma yangu. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haya ni maneno ya Isaya 40:31. Ibisu, nataka uangalie huku. Mimi sijakuja kuhubiri, nimekuja kwako. Maneno haya ni maneno ambayo yanakuja kwenu direct. Mwandishi anazungumzia kwamba wanaomngojea Bwana, waiting upon the Lord, si mwanadamu. Waiting upon the Lord. Wale ambao ni mashabiki wa mpira, tumengojea kwa miaka 4, World Cup imeanza jana. Ni kweli ama si kweli? Lakini tumengojea kwa miaka mingapi? 4. Na ngojea World Cup. Kuna wale ambao barabarani wamezimia na kuna wale ambao wameona World Cup. Kuna mwanasiasa hapo mahali hapa na wewe pamoja na mimi tunasema 2027 naomba ifike, na ngojea sana. Ni kweli ama si kweli? Unangoja kama mwanadamu. Lakini mapenzi ya Mungu kwetu ni tofauti. Yale ambao Mungu anatuwazia ni tofauti. Na mwandishi amesema kwamba wanaomngojea Bwana kwa tumaini, kwa maombi, kwa kukesha, kwa kutambua neno la Mungu, anasema kwamba atawafanya watasimama kwa ustadi, atawapatia nguvu mpya. Kibisu, ukimtumainia Bwana atakupa nguvu mpya. Ukimtumainia Bwana atakupa mwongozo mpya. Ukimtumainia Bwana atakufanya utapaa kama tai. Wanadamu ni watu wa kawaida, ni watu ambao wataongea na watakwenda, lakini matunda kusema kwamba unapomweka Mungu mbele katika mawazo yako, katika nyumba yako, katika kazi yako, amesema kwamba utatembea lakini hautachoka. Wataongea lakini kesho watalala. Lakini unapomtumainia Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Wacha Yesu awe mfariji wenu. Wacha Yesu awe kimbilio lenu. Wacha Yesu asimame pamoja na nyinyi katika safari hii ambayo ni ngumu. Mungu atubariki sana. Tusimame tuombe. Karibu. Wana baraka wale.
Mungu wetu, Baba wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na wacha mapenzi yako yatendeke juu ya nchi kama yatendekavyo juu mbinguni. Baba, wakati huu tuko mbele zako tukilimidi jina lako takatifu, tukisema ni asanti Mfalme, maana tuliweza kuomba kibali kutoka kwako. Tangu Mama Flora alipoaga dunia, Baba, tumekuwa tukikuomba kwamba utengeneze yawe mepesi. Na kwa hakika Mfalme, tumefika tamati, tumeona ukuu wako, tumeona mkono wako wa ajabu. Baba, tunazo kila za sababu za kusema asante. Baba, ninataka nikushukuru na niseme ni asante, maana tangu asubuhi tumekuona. Na Mfalme, kila jambo ambalo limetendeka mahali hapa Baba, nalikabidhi mikononi mwako. Lile ambalo tumetamka kama wanadamu Baba, tunaomba kwamba uweze kutuondolea, ili Baba ulete mambo yako mazuri ambayo yatatia jamii hii nguvu, jamii hii ambayo inahitaji kufutwa machozi, jamii hii ambayo inahitaji kufungwa mkanda mtakatifu, ili Baba aweze kufarijika. Baba, tunajua kwamba faraja nzuri zinatoka kwako. Kama wanadamu tutafariji tunakwenda, lakini Mfalme, faraja zako zinadumu milele. Jamii hii Baba, tunataka tuikabidhi mikononi mwako. Ninajua huu ndio wakati wanakuhitaji Na kusihi kwamba mfalme, katika shughuli zote washike mkono. Pale ambapo wanaona hawawezi, Baba wawezeshe. Wakiona kushindwa, mfalme washindanie. Ninajua huu ndio wakati ambapo walimu wengi watajitokeza wakileta mafunzo ya hapa na pale, lakini mfalme, tunajua kwamba mafunzo mazuri yanatoka kwako. Kwa hivyo mfalme, tunakusihi kwamba zidi kuwashika mkono, wapatie faraja za kweli Baba, wafute machozi ili Baba uweze kupata faraja kutoka kwako. Kila mmoja ambaye amehudhuria mkutano huu na mkabidhi mikononi mwako. Najua mfalme wamekuja mahali hapa kwa ajili ya kutakia familia hii heri njema. Baba, kila mmoja na jina lake anapojiandaa kuondoka mahali hapa, na mkabidhi mikononi mwako, nikiomba mfalme utawapatia neema ya safari. Baba, nataka niseme ni asante. Tunajiandaa ni kwa ajili ya kumsindikiza Mama Flora akikaa pale mahali akingoja siku yako ya kuja. Baba, roho yake tunaikabidhi mikononi mwako, na wale ambao wamesalia mfalme, tunakusihi tukiomba kwamba Baba, wacha tuwe waaminifu kwako. Baba, nataka niseme ni asante hata ni kwa ajili ya shughuli ambayo ingali mbele zetu siku ya kesho, nikiwa na imani kwamba mfalme utatusaidia tuamke na nguvu mpya, jinsi ambavyo neno lako limeweza kutuhimiza hata mchana wa leo kwamba licha kwamba tutakumbana na changamoto za hapa na pale, iwapo tutakutazama wewe Baba, umetuahidi kwamba utatupatia nguvu mpya, utatusaidia Baba tuweze kupaa kama tai. Baba, nataka niseme ni asante, maana hilo litaweza kutimika katika maisha yetu. Baba, nataka niseme ni asante, maana ni Mungu mwaminifu, maana tunapokuomba mfalme uko tayari kusikia maombi yetu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Pokea tu sifa na utukufu, maana unastahili. Katika jina safi la Yesu tumeweza kuomba na kuamini.
Tunakaribia tamati, naomba tu administration tuje, lakini tutakuwa kwa mimi nimekuwa mfupi, si ni kweli? Kwa hivyo administration sihitaji tena tuende.